Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ya kifedha. Na huduma hii itatumika katika mtandao wa Airtel kwa kutumia Airtel Money, huduma za Airtel Money, na ni zaidi ya nyingine ambazo zimekuwa zikitolewa. Akiba, Timiza Akiba itamwezesha mtumiaji huduma za Airtel Money kuweza kuweka hela zake. Ni akiba ambayo Mtanzania wa kawaida kabisa ataweza kuweka, na unaweza kuweka kuanzia shilingi 100. Na hii huduma ni kwa ajili ya kuwarahisishia zaidi Watanzania ili kuweza kuweka fedha zao na vile vile kupata faida kwa kuwekeza huko. Kwa hiyo Mtanzania wa kawaida kabisa ataweza kupata faida ya hadi 5% kwa kuweka fedha zake. Kwa hiyo hiyo 5% itaendana na kiwango cha fedha ambazo Mtanzania atakuwa amekiweka. Nia na madhumuni ya Airtel kuzindua huduma hii wakiwa na ushirika na Letshego Bank na Jumo ni hasa kuhakikisha kwamba inaendelea kusupport au labda kuendelea kusisitiza mtazamo wa serikali wa kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanaweza kupata huduma za kibenki kwa urahisi zaidi. Na kama alivyoelezea Bwana Rohit Tandon ni kwamba Airtel imeendelea kuhakikisha kwamba kwa huduma hizi ambazo leo tunashirikiana na Letshego Bank na Jumo, basi vile vile tunatengeneza mtandao ambao utaweza kutoa huduma hizo. Kama mnavyofahamu tuna mawakala zaidi ya 55,000, lakini vile vile tumeendelea kujenga mtandao mwingine ambao utaweza kuwahudumia wateja ambao unajulikana kama Airtel Money Branches ambazo mpaka sasa hivi ziko zaidi ya 300. Nia yetu ni kuhakikisha kila kona ya Tanzania mteja wetu wa Airtel Money ataweza kuhudumiwa kwa urahisi zaidi, akiwa anaweza kupata huduma zote za Airtel, lakini hasa huduma zile za kuweka pesa, za kutoa pesa, na vile vile tunaendelea na kuvumbua huduma nyingine na services nyingine ambazo zinamwezesha kutumia zaidi technology. Na alivyoelezea Bwana Tandon ni kwamba hii huduma imetengenezwa, imebuniwa na Letshego Bank na Jumo kwa pamoja, na leo hii tunashukuru kabisa kwamba tumeweza kuizindua. Ni jambo la kujivunia kabisa kuona kwamba teknolojia inaweza kutumika kurahisisha huduma na hasa huduma za kifedha. Na vile vile amemshukuru sana Bwana James Masoe ambaye yuko hapa kwa niaba ya gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, ambao wao ndio wanaosimamia huduma zote za kifedha nchini, na Airtel Money pia inasimamiwa na wao. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kuwa naye, lakini vile vile tuna furaha kubwa kuwa na wenzetu ambao tumeweza kushirikiana nao katika kutoa huduma hii. Hii Timiza Akiba ndio jina la huduma, na vile vile napenda tu kusema kwamba kwa ufahari kabisa tunajivunia kwamba huduma hii ya Airtel Money iko imeunganishwa na benki zaidi ya 40 nchini. Kwa hiyo Mtanzania wa kawaida akiwa anatumia Timiza Akiba yake anaweza kutoa hela benki akaiweka kwenye akaunti yake ya Airtel Money, akafungua akaunti yake ya Timiza Akiba na basi akaweza kuweka pesa zake na kuweza kuzitumia kwa urahisi. Na alivyoelezea tu, namalizia ni kwamba unakuta kwamba angalau 56% ya Watanzania huo uwaga wanakopa hela, na hawa Watanzania 56% wanakopa hela ili kuweza kutumia fedha hizo wanazozikopa kwa ajili ya huduma mbalimbali. Na unakuta kwamba kikubwa ambacho kinaweza kuwasaidia kupata mikopo, 63% wamekuwa katika mfumo ambao sio rasmi na wanaweza kukopa kwa kupitia marafiki na ndugu. Lakini sisi tunachokueleza ni kwamba tumeleta Timiza Vikoba ambazo zitamwezesha Mtanzania kuweza kuwekeza hela zake na kuweza kupata interest ambayo itaweza kumsaidia pale ambapo atahitaji kutumia. Na vile vile itatubadilisha sisi kama Watanzania. Hiyo ni ongeza, sio kwenye translation au kwenye summary, lakini pia vile vile huduma hii itaweza kutusaidia kuweza kuwa na ule moyo Wa kuweka fedha. Kama tunavyojua zaidi sisi savings haipo, tunakula leo tunasubiri kesho, lakini hii huduma imekuwa ni huduma ambayo inaleta mapinduzi ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanaweza kuweka fedha zao kwenye mfumo wao wa Airtel Money kwa kutumia Timiza Akiba. Bila kupoteza muda sasa naomba nimkaribishe msemaji.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.